بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na pia watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya somo hili ambapo tuko kwenye fani ya tauhid kidato cha tatu, tukiwa tunaangazia yale ambayo yanapelekea kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Tumeona katika vipindi vilivyotangulia kuwa kuna watu wanaokanusha kwamba Mwenyezi Mungu hayupo na wanatoa dalili zao. Tumeona na udhaifu wa dalili hizo, lakini tukasema na kuna kundi la pili ambalo linathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo na kuanza kutoa dalili mbalimbali. Moja ya dalili ambazo tulikwisha zitazama ni dalili kutokana na maumbile mbalimbali yaliyomo ulimwenguni, na jambo la pili ni maumbile ya mwanadamu, na jambo la tatu tulilotazama ilikuwa ni historia ya mwanadamu. Lakini jambo la nne ambalo tunaendelea nalo leo ni kutangazia juu ya historia ya mitume. Tuliona kwamba mitume kwa asili yao hawakuwa ni wenye kuathiriwa na jamii zilizowazunguka, japo wamekuwa katika jamii za kishirikina, lakini wao walikuwa hawakuingia katika ushirikina. Lakini pia tuliona kwamba mitume hawa katika historia zao walipewa miujiza mbalimbali, ambayo miujiza hiyo pamoja na kuthibitisha kuwa wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini pia hoja hizo ambazo walikuwa wanazitoa zinathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini jingine ambalo tunaendelea nayo leo kulitazama ni kwamba mitume hawa wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakihimili mateso na vile vile walikuwa wanajitoa muhanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitume hawakuwa ni wenye kukata tamaa, na hili linatuthibitishia kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Ingekuwa hawana yakini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya duniani, na ingekuwa hakuna yakini kwamba wametumwa na Mwenyezi Mungu, wangekuwa ni wepesi wa kukata tamaa. Lakini hebu tazama kwa mfano katika sura ya 3 ya 21 na sura ya 3 ya 181 kwamba Mayahudi wamekataa aya za Mwenyezi Mungu wazi wazi, lakini vile vile wamekula njama za kuwatesa na kutaka kumuua Nabii Isa alayhi salam. Mayahudi kitendo chao cha kutaka kumuua Nabii Isa alayhi salam, ambao Qur'ani inaeleza wazi kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini walishabihishiwa kwao, ni miongoni mwa hoja za kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini Nabii Yahya alayhi salam vile vile aliliwa njama ya kuuliwa na Mayahudi. Nabii Ibrahimu alayhi salam aliweza kutupwa kwenye moto na jamaa zake kama tunavyojifunza kwenye sura ya 21 aya 69. Na Nabii Yusuf alayhi salam alitiwa gerezani kwa vitimbi vya mke wa mfalme aliyekuwa anataka kufanya naye tendo la zinaa. Lakini hawa mitume wa Mwenyezi Mungu hawakukata tamaa, waliendelea kusimamia msimamo waliokuwa nayo, kuthibitisha kwamba ujasiri huo, umakini huo ulikuwa si wa kawaida, bali ulikuwa unaongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine ni ujasiri na ushindi wao mbele ya viongozi wa jamii za kishirikina. Pale tuliona ni washirikina kwa ujumla, lakini hapa tunaangalia ujasiri wao na ushindi wao dhidi ya viongozi wa jamii za kishirikina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Ibrahimu alaihi salam wote waliweza kuondoka kwenye nchi zao walizokuwa wamezaliwa kutokana na vitimbi vya hao watu, lakini walikwenda mbali. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka kutoka Maka kwenda Madina, Alirudi tena na akapata ushindi mkubwa kwa viongozi wa kishirikina waliokuwa katika mji wa Maka. Kwa hiyo huu ujasiri wao unatuonyesha kwamba kwa vyovyote Mwenyezi Mungu yupo, kinyume chake wasingediriki kuyasimamia yale walioyasimamia kama wangekuwa hawana hakika kwamba kuna mtu wa kuwalipa. Jambo la sita ni ushindi wa mitume dhidi ya maadui wa Mwenyezi Mungu. Mitume ni wengi, kwa hiyo ushindi ni mwingi vile vile, lakini hapa tutataja ushindi wa wachache kwa ajili ya kuonesha mfano hai kwamba mitume wameweza kuwashinda maadui zao kutokana na msaada waliopata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, Nabii Nuhu alayhi salam, watu wake waliweza kugharikishwa na wema kuokolewa kwenye safina au kwenye jahazi. Hii ni kisa maarufu ambacho kimeelezwa kwenye Qur'ani katika aya tofauti tofauti kwamba watu wa Nabii Nuhu alayhi salam walikataa mafundisho ya Nabii Nuhu, na yeye aliwafikishia ujumbe kwa muda wa miaka 950, lakini walipokataa, Mungu Nabii Nuhu alayhi salam akamwomba Mwenyezi Mungu msaada ili wale wema wasije wakapotezwa na wale waovu wengi, na ndipo akaelekezwa achonge safina, na alipokamilisha kuchonga safina ni wema tu walioweza kuingia kwenye safina na wengine wote wakaweza kugharikishwa kwenye maji kwa kuzamishwa chini, ardhi ikibubujisha maji na juu mvua ikinyesha, na hatimaye watu wakakosa pa kukimbilia. Nyingine ni watu wa Hud, Nabii Hud alayhi salam, ambao hawa ni watu wa Ad ambao waliadhibiwa nao kwa upepo mkali na watu wema wakaweza kusalimika. Mwingine ni Nabii Musa alayhi salam ambaye aliweza kuokolewa huku Firauni na majeshi yake yakizamishwa baharini kama tunavyojifunza katika sura 26 ya 60 hadi 68. Lakini mwingine aliyeweza kupata ushindi ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na wafuasi wake wachache kushinda jeshi kubwa la washirikina wa Kikureish katika vita vya Badri, ambapo Waislamu walikuwa 313 lakini washirikina wakiwa ni zaidi ya 1000 na huku wakiwa na silaha kali. Hiyo ni sura ya 8, sura Anfal aya ya 9 hadi aya ya 10. Na mwisho katika kutazama hili la historia ya mitume ni mitume wenyewe kutohitaji malipo kutoka kwa watu. Kazi yao waliokuwa wanaifanya hawakutafuta hata siku moja ujira kutoka kwa watu wao waliokuwa wanalingania, bali walikuwa wanaeleza wazi kwamba ujira wao hauko kwa mwingine isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya aya ambazo zinatuonyesha hizi kwa kina ni sura 26 aya 127 kwamba mitume hawakuhitajia malipo kutoka kwa watu wao. Na ile maeneo mbalimbali, hii tumehitaji kama aya moja tu, lakini maeneo mbalimbali mitume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anasema hatuhitaji ujira kutoka kwenu, bali ujira wetu uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inahitimisha kwa kipindi chetu cha leo kuonesha kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu historia zao zinathibitisha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Ukiangalia makuzi yao, ukiangalia namna walivyowashinda maadui zao, ukiangalia ujasiri waliokuwa nao, ukiangalia namna kwamba hawahitaji malipo kutoka kwa yeyote isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile miujiza walioifanya kuthibitisha kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na hivyo kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ni dalili za kuonesha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangazia mafundisho ya mitume mbalimbali kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.